Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama, ni vema na ya kupendeza sana kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Amen. Haya, tuko naongea somo ambayo inasema umoja wa jamaa ni nguvu ya kushinda adui. Umoja wa jamaa ni nguvu ya kumshinda adui. Hapa tunaona jamaa, tunaona adui na tunaona umoja. Unajua, ili kwamba upigane na mtu lazima ujue adversaire wako ili kwamba uresire komba. Kwa sababu tuna tabia ya kusema ya kwamba adui wetu ni mmoja ambaye ni shetani. Lakini elewa ya kwamba hata wewe peke yako naweza kuwa adui wako mwenyewe. Utakuwa adui wako mwenyewe namna gani? Kuna mambo ambao mtu mwenyewe anajijaribia, anajiweka ndani ya jaribu, anasema eti shetani amemjaribia, lakini wewe mwenyewe unaweza kuwa adui wa maisha yako. Unapoona familia kunakuwa baba, mama pamoja na watoto, lakini mimi nitagusia zaidi baba na mama, maana wakati watu wanachumbiana watoto hawakuwe. Tunaoana, tunaenda jenga nyumba zetu bila watoto. Watoto ni zawadi ambao Mungu anapatia baba na mama kwa rehema zake. Yaani watoto wanaweza kuwa kama vile hawawezi kuwa, lakini jamaa itakuwa. Watoto ni matunda ya ndoa. Yaani baba na mama ni muti, ni mbegu ambayo inapandwa, alafu watoto inakuwa matunda ya ndoa. Baba na mama ni pilie ya jamaa. Alafu pilie ya jamaa, baba na mama ni nguzo mbili ambazo zinasimamisha jamaa. Na ndio maana Biblia yangu iko nasema ya kwamba eti msingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sa unakutaka probleme mujamaa, unafanya reaction yako wewe kama mama Mkristo, wewe kama baba Mkristo, reaction yako inakuwaka gani? Msingi unaharibika, mwenye haki atafanya nini? Nampenda Mungu kwa sababu akituswali na yeye mwenyewe analeta jibu kwetu. Tena Biblia inasema seme misingi ikiharibika mwenye haki atakaa chini. Maana ya kukaa chini manake ni kuambia Mungu, mimi nashuka kwanza, malgré probleme yenye najitokeza, mimi nashuka, mimi naikala chini, sina la kujitetea, sitapigana. Bamaina wameinuka, mimi sipigane. Bukwa inainuka, sitapigana. Bashemeki wanainuka, mimi naikala chini. Badala ya kuikala chini, Biblia inasema utatafakari. Kutafakari donke unajiuliza source ya hii probleme ni gani? Source ya hii vita ilitokea wapi? Ili kwamba nichukiliwe ndani ya jamaa. Sa chanjo ni nini? Chanjo, mimi niko mchoyo, najipendelea, sitaki wageni, siko mkarimu. Ukishaelewa, ukishakaa chini, unaelewa chanzo ya probleme, utapata solution. Na nyingine tunakosa solution kuma probleme zetu juu tuko na mapanike za mingi. Tunapanikaka mbele ya kila shida, tunapanike, tunasahau ya kwamba tunaye mmoja anayetupa uwezo, anayetupa nguvu ya kusimama na kudumu, ambaye ni Yesu Kristo. Bunyumba inakuwaka ya nguvu sana. Pasipo nguvu za Mungu hakuna mwenye anaweza faa emwa mubunyumba. Jua nini? Mimi natoka kwetu, mwingine anatoka kwao, hatujuane. Samwamie niko Mushi, Yeye iko Munande, kuko mila za Kinande, kuko mila za Kishi, lakini upendo tu inatukutanisha. Tunaikala fasi moya, tunalala fasi moya, tunazaa, tunaendelea. Sasa pasipo nguvu za Mungu, batu kuikala fasi moya hatuwezi weza. Acha nyumba yako, jamaa yako ijengwe juu ya msingi wa Yesu Kristo. Ndoa zilizojengwa juu ya Yesu hazibomoke kamwe. Jamaa zilizojengwa juu ya Yesu hazivunjike kamwe. Acha asubuhi ya leo jamaa ya mtu mmoja ijengwe juu ya Yesu katika jina la Yesu. Jamaa yako ijengwe juu ya Yesu. Hatutajenga jamaa zetu juu ya maneno, lakini jamaa zetu zitajengwa juu ya Yesu ambaye ni msingi iliyo imara. Haleluya! Na tunapoona fondation, fondation iko composée na vitu tatu. Fondation iko composée na béton, maji pamoja na jiwe. Na tunapozungumza yale mambo tatu, tunaona utatu utakatifu wa Mungu, la Trinité de Dieu, njo tunaona pale. Yani béton ni Baba, jiwe ambaye nakuwa ni Yesu Kristo ambaye anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni, jiwe lililokataliwa na watu wote, lakini kwetu limekuwa jiwe kuu la msingi. Na maji ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia iko nasema ya kwamba tunayaweza mambo yote katika Roho atutiaye nguvu. Acha Roho akupe nguvu ya kushinda asubuhi ya leo. Acha Roho wa Mungu akupe nguvu ya kusimama ndani ya jamaa. Roho wa Mungu akupe kibali ndani ya jamaa yako asubuhi ya leo. Wewe uliyepoteza kibali, Roho akupe kibali ndani ya jamaa yako asubuhi ya leo. Manake njo maana unakutaka bunyumba ya Bakristo, shie tuko mama uko bétonné mule bunyumba. Ambia aliye pembeni yako tuko bétonné. Malgré shida zenye tuko napitia mu majamaa, lakini tuko bétonné. Ya kwanza, tunapokuwa ndani ya familia lazima tuelewe kuna sumu ya familia. Sumu ni nini? Sumu ni jambo ambalo linaingia kwa kuua ama kwa kuharibisha. Sumu ya jamaa ama mambo inayoingia kwa kuharibu jamaa. Sumu ya kwanza ya jamaa, wale ambao wako naandika, ni infidélité, kukosa uaminifu. Mimi najua watu wengi wanaposikia infidélité wanakimbilia mbio mbio ku infidélité ya kutoka nje ya ndoa, lakini hapana, ndaweza gusia pale, lakini somo yangu hailengee zaidi. Unajua infidélité iko amo mambo mengi. Gérance ama kutojua gérance ya économie nayo iko infidélité. Bwanake anapokeaka $50 le mois. Ile $50 biko munyumba ya $20, masomo iko pale, ration iko pale, lakini sa bwana analeta ile $50 kumukono, ile siku mama atapenda kwanza auze amo nguo ya $30, atapenda aemee qualité tatu ya mboga. Yani kukosa uaminifu inakuwa sumu ya kuharibu jamaa. Jamaa iliyookoka lazima kuwe uaminifu, lazima tuwe waaminifu katika mambo yote, katika njia zote. Tuwe waaminifu mbele ya watoto wetu, tuwe waaminifu mbele ya wake na waume zetu, lazima tuwe waaminifu. Jambo la pili, tunaenda haraka. Sumu ya jamaa ni incompréhension, kutokuelewana. Bwana anasema hivi, bibi naye anasema hivi, shemeki anasema hivi, shangazi naye anasema hivi. Kila mtu anajitolea masababu ya kumfanya yeye aeleweke. Incompréhension ni sumu Ambayo inaweza kuua jamaa. Acha niseme asubuhi ya leo, kila roho ya incompréhension ndani ya jamaa zetu tunaikemea katika. Jambo la tatu ni impolitesse, kosa adabu. Huku nje kuko jamaa ya wakosa adabu. Kuko mwanamke akisimama kuongea, Bwana atakuwa ku A, yeye alishakuwa kuzedi. Kitabu cha Esta sura yake ya kwanza mstari wa 12 ni habari za Vasti. Biblia inasema ya kwamba Vasti, wakati mfalme alipenda amuoneshe mbele ya watu, Vasti akaonesha ukosa adabu. Dawa ya kwanza ya sumu ya jamaa ni maombi. Yaani maombi ndio inakuwa dose d'attaque. Unajua sasa unapatia mtu dawa, banafanyaka kwanza dose d'attaque. Manake unakamata dose yenye taenda piganisha magonjwa kwa haraka ndani ya mwili, kisha utaenda nafuatilia dose polepole na usha kamata dose d'attaque. Maombi ni dawa ya kwanza ya familia, ni dose d'attaque yetu. Acha Mungu akupe